Jina yangu ni Joseph Gabriel Marwa, Katibu Mkuu wa Kanisa la Tanzania Assemblies of God. Mwaka huu ni mwaka wa 85 tangu kuwepo kwa kanisa hili hapa nchini. Tumekuwepo tangu mwaka 1939, na kwa hiyo huu kwetu ni mwaka wa maadhimisho, na lengo kuu la maadhimisho ni kumrudishia Mungu utukufu, heshima na kutambua matendo makuu ambayo Mungu ametutendea kama kanisa, kwa kuwa kanisa lilianza kama kitu kidogo tu mwaka 1939 wakati missionari wa kwanza alipowasili nchini kwa ajili ya kufanya kazi ya Injili, na sasa miaka 85 baadaye tunashuhudia kanisa likiwa limeongezeka, na sasa hivi tuko zaidi ya watu milioni 1.9 milioni, karibia milioni 2, tumebakiza kidogo tu, na makanisa na zaidi ya 15,000 na wachungaji zaidi ya 15,000, na section sasa hivi kwa maana wilaya za kikanisa ziko 860 kwa sasa, na majimbo ambayo ni kama mikoa ya kikanisa tuko majimbo 71. Mambo mengi ambayo Mungu ametutendea kwa maana ya kimiundombinu, kijamii, kiroho na maeneo mengine mbalimbali ya maendeleo. Kanisa letu linajihusisha na mambo ya kijamii pia licha ya huduma zake za kiroho. Katika mambo ya kijamii tunajihusisha na mambo mengi. Leo wakati nilipokuwa natoa hotuba nimegusa tu baadhi ya mambo, lakini kama kuna jambo moja ambalo ni vizuri pia nikalirejea. Tunapokuwa tunafanya maadhimisho, tunatumia fursa hiyo pia kuigusa jamii, kuonyesha upendo wa Yesu Kristo kwa mahitaji ya kijamii yaliyo katika maeneo husika. Maadhimisho haya yanafanyika katika ngazi ya kanisa la mahali pamoja, ngazi ya section kwa maana ya wilaya za kanisa, ngazi ya kijimbo kwa maana ya mikoa ya kikanisa, na ngazi ya kitaifa. Na kilele chake kitaifa kitafanyika mwezi wa 7, wiki la pili, tarehe 14 mwezi wa 7 ndio kutafanyika kilele, na maadhimisho haya yatafanyika jijini Dar es Salaam kitaifa, na tunatazamia tutakuwa na mgeni rasmi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika ngazi ya kitaifa pia tutajihusisha na mambo mengi, ikiwa ni pamoja na utoaji wa damu kwa ajili ya kusaidia hospitali zetu. Na sisi tunapotoa damu tunasaidia hospitali za kitaifa kwa sababu zinagusa hata wale wananchi ambao vipato vyao ni vya chini sana. Lakini pia tunachimba visima, na mwaka huu tunatazamia kuchimba visima katika mashule ya Dar es Salaam kama sehemu ya maadhimisho. Na nimetokea Dar es Salaam, tulikuwa tunaorodhesha mashule ya msingi ambayo yana mahitaji ya shida ya maji. Tumepata zaidi ya mashule 180 katika jiji la Dar es Salaam peke yake ambayo yatachimbiwa visima, na bado tunaendelea kufanya orodha na tunakusudia kuchimba visima vya maji yanayoweza kufaa kwa mahitaji ya mwanadamu. Lakini pia tumekuwa tukichimba visima katika maeneo mbalimbali nchi hii, karibu kila mahali, kila mwaka. Lakini pia kwenye maadhimisho haya katika ngazi mbalimbali, kama mlivyoona, tunajihusisha pia katika kusapoti jamii katika mahitaji mbalimbali ya kijamii. Mmeona hapa tumetoa furniture au vifaa vya samani kwa ajili ya zahanati ya serikali, na mmeona viongozi wa serikali wamepokea, na tunashukuru sana kwa moyo wao wa kupokea. Na sisi tunaendelea kuunga mkono jitihada ya serikali katika kugusa mahitaji ya kijamii. Kanisa letu lina mashule pia, mashule ya kuanzia ngazi ya shule ya msingi mpaka sekondari. Sisi tuna idara 12. Hii idara ya umisheni ambayo inaadhimisha leo ni moja kati ya idara zile za kanisa, lakini pia tuna huduma mbalimbali za kitaifa. Na umeona wao pia wamejihusisha katika swala la kutoa damu kwa hiari na kusapoti pia katika sapoti ambayo wameisaidia jamii kwa kutoa vile vifaa kwenda kwenye ile zahanati. Ninaamini katika majimbo mengine pia kuna mambo makubwa zaidi yatafanyika, kila idara kadiri ilivyojipanga. Sisi tunashukuru kwa kupata fursa hii, na tunapoalika viongozi wa serikali wanakuja, na kwa kweli napenda kutumia nafasi hii kwa niaba ya askofu wetu mkuu kuwashukuru sana viongozi wa serikali kwa kushirikiana na kanisa katika kumsaidia mwananchi Na tunashukuru sana serikali kwa kutupa uhuru wa kuabudu na kuweza kudhihirisha upendo wetu kwa jamii kwamba Kristo anawapenda wote bila ubaguzi. Na Mungu awabariki sana.
Ulizungumzia swala la.
Ni swala la muhimu sana kwa sababu tunaishi katika nyakati ambazo mmomonyoko wa maadili ya jamii umekuwa ni kilio sio cha taifa, ni kilio cha kimataifa. Kama ambavyo unaona serikali na jamii na imani mbalimbali zinafanya jitihada ya kumsaidia mwanadamu aweze kuwa kiumbe ambaye anaweza kuishi maisha ya uadilifu. Shetani naye yupo, anafanya kazi kubwa ya kuharibu vijana wetu, ndoa na jamii kwa ujumla. Sisi kama kanisa tumeweka jitihada kubwa sana. Tumeanzisha taasisi mbalimbali zinazohusu maisha ya watoto, wanawake, vijana, wazee na mahitaji ya rika mbalimbali. Kwa mfano, sasa hivi tuna taasisi inaitwa Teen Challenge. Yenyewe inajihusisha moja kwa moja katika kuhakikisha ya kwamba wote ambao jamii imewakataa, imewashindwa, imewatelekeza na haiwezi tena kuwasaidia. Walevi wa madawa ya kulevya, vijana kwa mabinti ambao wameshindikana katika jamii kwa sababu ya tabia ambazo sio tabia za kimaadili, tunashughulika nao. Tumeanzisha vituo maalum kabisa vya kuwasaidia. Kwa mfano, shule zetu za idara ambazo ziko katika maeneo mbalimbali, mtoto anapokwenda kwenye hiyo shule, hata yule ambaye ameshindikana kabisa nyumbani na alikataa shule, lakini akifika kwenye shule zetu, shuhuda tunazozipata zimekuwa ni jambo la kushangaza sana, kwa sababu hatumlei tu kwa ajili ya kumpa elimu, tunamsaidia pia kuwa binadamu mwadilifu. Kwa hiyo anapata huduma ya kiroho, anapata uponyaji wa kisaikolojia, na wengine wana trauma ambazo zinatokana hata na familia walizotoka au jamii ambako wamelelewa, na imekuwa msaada sana. Na sasa idara hii ina mashule ya msingi katika maeneo ambayo ni ya ndani kabisa, kwenye mabonde yale ya Yaeda kule Mbulu na maeneo kule ya Manyara, kwenye yale makabila ambayo yako less developed, ambako hata shule za serikali ni adimu kule. Tunatoa elimu bure, tunatoa chakula cha watoto wale wakiwa shuleni, na tunawapa elimu ya kiwango cha kimataifa, na pia tunajenga sekondari pia kule kwa ajili yao. Hiyo ni moja kati ya huduma ya idara hii. Lakini idara hii pia ina shule ya sekondari nyingine kubwa nzuri sana ya kisasa ambayo inakaribia kufunguliwa kwa Mvomero. Ni moja kati ya huduma za idara hizi kwa ajili ya kufikia jamii na kuisaidia jamii katika namna ambayo ni rahisi na jamii wanaweza kumudu gharama za kumfanya mtoto aweze kuwa Tanzania bora na inaweza kuifaa jamii na familia kwa ujumla.
Mimi kwa majina yangu naitwa David Keleyan Kinisi, ni diwani wa kata ya Olmotonyi. Tumefika hapa TAG kwa ajili ya kupokea furnitures ambazo wametusaidia kwa ajili ya kituo chetu cha afya Ester Ngaramtoni. Sisi kama viongozi tukiongozana pia na DMO wetu na viongozi na daktari wa kituo husika na mwenyekiti wa kitongoji tumeambatana nao, na kamati ya kituo cha afya pia tumeambatana nao. Kwa namna moja au nyingine tunafarijika sana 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 sana. Hii ni ile kusema kwamba unaamka asubuhi unaokota embe dodo karibu na mlango wako. Hii ni faraja ya kipekee kwa namna moja au nyingine, kwa sababu pale kituo cha afya Ngaramtoni Ester tulikuwa na shortage kubwa sana ya furnitures zinazofanana kama hizo. Sasa leo hii tumepata kwa namna moja au nyingine tuseme kwamba asante sana, kwa sababu akina mama atakaokuja tena pale hawatasimama getini, hawatasimama mlangoni, hawatasimama kwenye mabaraza, watakaa kwenye furnitures hizo na kutengeneza mazingira ya kuona kwamba kungojea daktari angalau aendelee kuwahudumia. Kwa hiyo niseme kwamba asante sana.